Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, nikiamini kwamba, nikitumaini kwamba umeweza kupokea neema au karama mbalimbali katika sikukuu ya Pentekoste. Nataka nikwambie kwamba basi neema hii uliyoipata au karama uliyoipata sio kwa ajili yako, sio kwa faida yako, maana ni kwa faida ya kanisa, maana ni kwa ajili ya kuimarisha kanisa, maana mwili wa Kristo, maana ni kwa ajili ya kusaidiana, maana kwa ajili ya kuombeana na kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na ukiwa umepokea, tunza kile ambacho umekipokea, endea ukichochea, endea kusimama kwa imara, enda kuisikiliza sauti ya Bwana, endelea kuwa imara, kusimama katika maombi, kuomba na kufunga, kuhudhuria ibada takatifu, kuhudhuria maombi, maana kwenda kuwa imara, kusoma neno la Mungu na kwa ajili ya kwenda kuichochea karama hii ende kufanya kazi, maana Roho wa Bwana atakuongoza kulingana na jinsi wewe utakavyoendelea kumupa nafasi ndani ya moyo wako. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu tena tuione siku ya leo na kuifikia saa hii. Basi ikiwa unaamini hatuna ujanja tungeweza kutumia, ni kwa neema tuna rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ninakurarika bila kuangalia cheo uko nacho, mamlaka uko nayo, uwezo uko nao, na kurarika mtoto wa Mungu, ungana nami tunyenyekee, tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante.
Nakuinulia mikono yangu, nimesogea karibu nawe nikiomba nikisema, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Oh, haleluya.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana tena kulitukuza jina lako, maana we unaishi, maana we unatosha. Tunaamini maana kwa kuwa singekuwa wewe hatungekuwa hivi tulivyo, maana umetulinda, tumeona pambazuko za leo, maana kulala kuamka ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke, maana tumeelewa kwamba hatuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio uwezo gani tungeweza utumia tuweze kuwa hivi tulivyo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Na ndio maana tunaitukuza jina lako, uhimidiwe na uinuliwe milele na milele, e Mungu wetu. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu. Tazama ndani yetu kama tunastahili mbele zako. Angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Naomba Bwana Yesu enda utuosha na kututakasa, maana ambapo naona upungufu, basi mioyo yetu iko wazi mbele zako. Ninasogelea kijito cha utakaso, maana tunakisogelea kijito cha utakaso. Ni hiyo damu ambayo inatiririka masaa 24. Achilia hiyo damu yake ende kutuosha na kututakasa. Tufinyange, tufanye utakavyo. Tupe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, na ndipo tutaweza kustahili kusimama mbele zako, maana kwa damu yako tunafanywa huru. Tuweze kuwa huru ili Ibilisi asipate nafasi yoyote ya kuweza kutushitaki, lakini Bwana Yesu uweze kuwa pamoja nasi katika muda na saa hii, maana unapotuweka huru tunakuwa huru kabisa. Na ndio maana muda na saa hii basi achilia Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu ukaratibu sala zetu za leo, ratibu maana huduma hii. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza ukatuangazie. Karibu mwalimu mwema, utufundishe kama utakavyo, utuleweshe kama utakavyo. Karibu Roho wa faraja, ukawafariji walio katika wanahitaji ufarijika, uwaponye walio wagonjwa, uwasimamishe waliolala. Roho Mtakatifu wewe ndio kila kitu. Basi nakutegemea katika muda na saa hii. Asante Roho Mtakatifu kwa kila mara wewe ni mwaminifu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako muda na saa hii, maana sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, nitumie kama umekusudia kunitumia siku ya leo kama utakavyo. Na kwa kuwa Bwana uko mahali hapa, basi nami nanyamazisha Ibilisi na mamlaka yote kuweza kuizuru ibada ya maombi. Kila mbinu ambayo angeweza kupitia katika muda na saa hii kuweza kuizuru ibada ya maombi, kila mbinu, ujanja wote angeweza kutumia kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu muda huu na saa hii, maana na dakika hii, maana na sekunda hii, muda amebosika, obobobosika, obobobosika, amenyanganywa, amenyanganywa, amenyanganywa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, ni jina lako Bwana Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninaamini kwamba kila mmoja angali na furaha ya Pentekoste, maana ambaye tumejazwa nguvu mpya, tumefunguliwa, maana karama ambazo zilikuwa zimepotea au zilikuwa zimezama zimefunguliwa upya na kuanza kufanya kazi. Acha basi zizae matunda, na matunda anayojenga kanisa, matunda anayoonekana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kwa kuwa Roho Mtakatifu nilivyosema ni mwaminifu. Roho wa Bwana ambaye umempokea atabaki pamoja na wewe na atakuongoza kulingana utakapoendelea kumsikiliza na kulingana jinsi utakavyoendelea kumupa nafasi ndani ya moyo wako, kwa kukuomba, kwa kujitoa, kwa kufanya matendo mema na kwa ajili ya kuendelea kumsikiliza na kuomba na kufunga na kusoma neno la Mungu. Basi mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hiyo karama uliyopokea siyo ya kwako, anza kuitumia kwa ajili ya kujenga kanisa, maana Yesu Kristo ni yule yule anaoendelea, yule ambaye ametundikwa msalabani habadilike, ni yule yule ambaye alikufa na kufufuka na upaa mbinguni na kutushushia na kutuonesha na kutuhakikisha kwamba amefika mbinguni. Ametutumia Roho wake ili aendeleshe kazi yake aliyoiacha hapa ulimwenguni, kazi yake ya habari njema. Basi na leo nina ujumbe kwa wale ambao muda na saa hii inawezekana umekata tamaa, umekata matumaini, haujui namna gani, lakini kuna neno hitaenda kukusaidia na kutia moyo tena. Neno ambaye inatoka katika Zaburi ya 62. Napenda nisome mstari wa 5 hadi wa 8. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Namngojea Mungu peke yake kwa utulivu, kwake naliweka tumaini langu. Yeye peke yake ndiye mwamba na wokovu wangu. Yeye ni ngome yangu, sitatikisika. Wokovu na fahari yangu vyatoka kwa Mungu. Mwamba wangu mkuu na kimbilio langu ni Mungu. Enyi watu mtumainieni Mungu daima. Mufungulieni Bwana yaliyo moyoni mwenu. Mungu ndiye kimbilio la usalama wetu. Hilo ndio neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tunasikia kwamba kumngojea Mwenyezi Mungu haijaisha kaka na dada, nataka nikwambie huku nayapitia magumu. Inawezekana muda na saa hautikisike. Magonjwa, mwili wote ni maumivu, haujitikise. Inawezekana wengine wanacheka, wengine wanapokutazama hapa kuangalia, lakini nataka nikwambie Mungojee Bwana. Uwe na uvumilivu, uwe na utulivu. Endelea kumsihi Mwenyezi Mungu, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, maana ni neno ambao inaleta matumaini kwa wewe ambao ulikuwa umekata matumaini, kwa wewe ambao ulikuwa umekufa moyo. Mungu peke yake ndiyo msaada wetu. Mungu peke yake ndiyo msaada na usalama wetu. Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unaona kwamba hujui unafanya namna gani? Wengine wamegonjeka, hauna uwezo wowote, usimame mwili, maana umetumia kila aina ya dawa imeshindikana, haujui ufanye namna gani. Kuna na wengine wamekimbilia kwa waganga wa kienyeji, maana wamekimbilia kwa wachawi, wametegemea wachawi, maana waganga wa kienyeji naita wachawi, lakini hakuna mabadiliko tena, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi na zaidi. Nataka nikwambie habari ya Yesu, maana Yesu anaweza kukugusa na kukuponya. Yesu anaweza kukusaidia na kukusimamia, kukuondolea kesi ambayo wamekusingizia hapo mahakamani. Yesu anaweza kukusaidia, maana hapo kazi wamekusingizia, maana ambapo unaona mambo yamekuwa mabaya kwa sababu ya Ibilisi, maana kwa sababu Ibilisi amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Ni Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Maana mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuchinja. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwana wa mtu, maana Yesu Kristo amekuja tupate uzima, amekuja tupate uzima, kwa sababu na uzima siyo binadamu. Kila mara ninasema usimtegemee binadamu, lakini mtegemee Bwana Yesu ambaye amekufa na kufufuka, ambaye iyo na uhai, ambaye iyo na uzima, ambaye anaweza kuponya, ambaye anaweza kubadilisha maisha yako akakuwa mapya, akageuka kuwa histori. Neno anasema, enyi watu mtumainieni Mungu, mtumainieni Mungu daima. Maana sio leo tu, maana sio siku ya leo tu, maana sio mwezi huu tu, lakini tumutegemee na tumutumaini Mwenyezi Mungu daima. Maana kila wakati tumutegemee na tumutumaini, kila wakati, kila nyakati, kwa yale yote tunayoyapitia. Uko tayari kumtumaini? Unaamini kama anaweza kukusaidia? Unaamini kwamba anaweza kuponya magonjwa ambayo madaktari wameshindikana? Wamefanya kila aina, lakini imeshindikana. Au wengine wameambiwa hatuwezi kutibu tena, magonjwa yako hatuyaweze tena. Na leo unafanya nini? Unaamini kama Yesu anaweza kukugusa, anaweza kukuponya? Maana pale binadamu anapoishia ndipo Mungu anaanzia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anatuomba kitu kimoja. Unaamini kwamba uko tayari kumfungulia yaliyo moyoni mwako, yale ambayo umeyafunga ndani ya moyo wako? Maana usipoyamfungulia utayafungulia waganga wa kienyeji, na watakudanganya. Hiyo fedha ataikula na mtoto wako atabakia njaa, hataenda kusoma. Lakini Mungu anasema mfungulie yaliyo ndani ya moyo wako, mwambie shida lako. Maana kila mara anasema, mwanangu, niambie shida lako, tatizo lako, niambie. Mara ngapi unamwambia? Mara ngapi unamwambia Baba? Unamwambia naomba nisaidie Baba yangu. Sijui kama unaelewa, tuna Baba mbinguni, tuna Baba mbinguni. Mara ngapi unamwambia Baba, ninakuja mbele zako, nahitaji msaada. Tafadhali Baba, nahitaji msaada. Usiponisaidia kuna mwingine atakapoweza kunisaidia. Ulimwenguni wa leo hakuna ambaye ataweza kunisaidia. Usiponiokoa kuna mwingine atakapoweza kuniokoa. Usiponiponya hakuna mwingine atakapoweza kuniponya. Madaktari wameshindwa, madawa nimetumia, kila aina nimefanya, lakini naona hali inakuwa mbaya. Baba, unaona kwamba nastahili tena kukaa na kukutumikia? Wewe ndio ulio na siku zangu mikononi mwako. Wewe ndio ulio na viungo vyangu, maana mbavu zangu ziko mbele zako. Unaziona usiku na mchana, unaziona daima, unaziona daima.
Msaada wangu hautoke kwa binadamu. Zaburi ya 121. Natazama uko juu mbinguni, natazama uko juu milimani, msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio msaada wetu unatoka, kaka na dada. Usikufe moyo, lakini uwe imara. Yeye muwekee yote aliye ndani ya moyo wako, kwake ndipo natoka wokovu. Endelea kuwa na uvumilivu, mungojeeni Mungu na umuvumilie, na ukuwe na matumaini, na ukuwe na ngojea. Usikate tamaa kaka na dada, hayo uko nayapitia. Shida ya ndoa yako, shida ya familia yako, shida ya mke wako, mume wako, ya watoto wako, endelea kuwa imara mbele ya Bwana, utaaibika. Nataka nikwambia utaaibika. Shida hapo kazi na matatizo, hainawezekana umefukuzwa kazi. Wengi wanahitaji kazi, lakini endelea kuwa na mngoja ya Mwenyezi Mungu. Endelea kuomba na kumtumaini. Endelea kumwambia Baba, nitatunza, nitalisha familia namna gani? Nisaidie. Mkumbushe, mkumbushe. Endelea kumwambia, anajua, lakini usichoke, kwa sababu neno la Mungu linasema Injili ya Luka sura 18 mstari yule wa kwanza ukisoma kwamba akawaambia, akawapa mfano kwamba inatakiwa kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Maana yake anaturuhusu tuombe. Mathayo 7:7 anaturuhusu tuombe. Ombeni mtapata, mtapata, bisheni mtafunguliwa. Lakini tukiomba katika ukweli, maana katika ukweli, kwa sababu maombi ya mwenye muovu, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mwenyezi Mungu, anageuka kuwa kelele tupu. Basi unapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, hakikisha kwamba moyo wako unastahili mbele zake. Hakikisha kwamba unastahili kusimama mbele zake, halafu uweze kumuomba naye atakusikia. Ajibuye katika sirini na atakujibu, atakusaidia, ataponya mtoto wako, atabadilisha ndoa yako, atabadilisha familia yako, atabadilisha bosi wako, atabadilisha hali hapo wajirani wako, maana ambapo unakosa amani, maana ambapo unaona bora usiende kazini kwa sababu kuna shida. Wengine wanasema sitaki kwenda nyumbani, maana kuna ni kelele tu, mke wangu ni vurugu, mume wangu ni vurugu. Unatamani kubakia kazini. Nakwambia kwamba hiyo roho, mwambie Yesu leo, Yesu ambaye amefufuka, yeye ambaye yuko hai, abadilishe familia yako, abadilishe mke wako, abadilishe mume wako, abadilishe watoto wako, abadilishe bosi wako. Yote yanawezekana kwa imani. Tuwe na ngojea na uvumilivu, lakini tuende kumngojea na kumwomba. Na katika afya yako usiogope wewe baba, usiogope wewe mama, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, usiogope wewe binti, lakini enda kumuomba. Haijaisha amekwambia namna gani, lakini Yesu ni daktari juu ya wadaktari, ni mfalme wa wafalme. Tumeona akitenda, tunajua kazi zake, anatenda, anatenda. Mara ambapo hata madaktari kwa uwezo waliopewa na Mwenyezi Mungu wanafikiri na vyombo wanavyotumia maana kuchunguza magonjwa. Kuna wakati unasema hatuwezi, magonjwa haya hatuyawezi, hatuwezi kabisa. Lakini kuna simba wa kabila wa Yuda ambaye hashindwe, anaweza kukuponya, anaweza kurudishia, kukuongezea siku, maana ndiye aliona siku ya binadamu. Hakuna magonjwa yoyote naweza kusema kwamba kwake apone akitaka. Tumeona akiponya yale ambaye amewashinda madaktari, ameshinda maana yake binadamu, lakini yake gusa na gusa, kwa sababu ni muumbaji. Basi ninaomba tuendelee kumtumaini na tuendelee kuombeana na kusaidiana. Weka matumaini kwa Mungu huo, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ikiwa we ni mgonjwa, tukienda kuomba, uweke mkono wako kwenye mkono, weka mkono mahali pale unapoumia, au muweke yule ambaye ni mgonjwa. Lakini kwa yule ambaye ameamuru kubadilika, ameamuru, alikuwa maisha ya mchanganyiko, Lakini kwa leo nataka amini iamuru kumfuata Kristo peke yake. Basi anataka arudilie, anze upya kabisa. Rudia sala hii, rudia maneno haya ninayokuelekeza, na baadaye tunaenda kuomba. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo ninazozifahamu na zisizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana kitabu cha hukumu, na liandike katika kitabu cha uzima. Sema jina lako, maana kuanzia siku ya leo ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana muda ninaobakiza kuishi hapa duniani, na kukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana kwa mwamuzo wako, umechagua vyema. Basi muda na saa hii tunaenda kuombea walio wagonjwa. Ikiwa ni mmoja walio wagonjwa, weka mkono wako wa kulia mahali ambapo unaumia, muwekee mgonjwa, muguse ambaye unamuunguza hospitalini, ambaye unamuunguza hapo nyumbani, ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni mke wako, mume wako, mtoto wako, au ndugu yako, rafiki yako, basi weka mkono juu yake, omba kwa imani, maana kwa sababu Mungu anasema neno lake imesema kwamba tumfungulie yaliyo moyoni, maana mwelekeze magonjwa na maumivu uko nayo. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, basi ninao sababu mimi pamoja na msikilizaji wangu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno linaloturudishia uvumilivu, matumaini. Ni neno linatuonesha kwamba tunao Baba ambaye anatujali, ambao kwake tunakuwa salama, ambaye anatuficha, ambaye anatupigania. Na muda na saa hii ndiyo maana nakuletea walio wagonjwa, maana magonjwa tofauti. Angalia mama huyo, baba huyo ambaye ameweka mkono mahala ambapo panaumia. Angalia binti huyo, kijana huyo, angalia ambao amewekea, ambao muda na saa hii anapumulia katika mipira, wengine hawatikisika huko vitandani, maana kuanzia asubuhi au usiku kucha ni maumivu. Yesu wa Nazareti, ninaomba muda na saa ukaende utembea, nyosha mkono wako wenye nguvu, mkono wenye uponyaji. Haijaisha madawa meshbosharabasaka rabashirobobo rabasakandrobo ribokonda rabasaka tarabarikandobo shikatarabasakandrobo. Mkono wako sio mfupi. Bwana Yesu, enda kunyosha, nyosha juu ya mama huyo, enda ugusa Bwana Yesu ambaye amekumbwa na homa, ambaye amekumbwa na magonjwa ya homa, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya ifafa, magonjwa ya mapepo. Muda na saa hii nasema Bwana Yesu tembea. Obo sharabasaka torobo bokonderabasaka riko taraba likata tata sikoto likandrobo boshandrobo sakandrobo shikataraba bokotorobo saka. Ende ugusa Bwana Yesu. Yesu anaponya, Yesu anaponya. Ulipopita uliponya. Basi ninaamuru uzima, ninaamuru uponyaje juu ya baba huyo, juu ya mama huyo ambaye amemaliza muda, hatikisike. Magonjwa yameongezeka kwa damu yako Bwana Yesu. Yesu wa Nazareti, tembea muda na saa hii, nyumba baada ya nyumba, hospital baada ya hospital, tembea Bwana Yesu. Angalia watoto wako wanaokutumaini, wanahitaji kuguswa na wewe, wanahitaji kuponywa. Nyosha mishipa yao, nyosha mifupa yao, tawala Bwana Yesu. Walio na vivimbe tumboni, vivimbe ikatoweke, maana tawabasakurobobobobo rabasakurobobabasakurobobo sharabasakarobobo rabakandrobo shirobosaka. Ende ugusa Bwana Yesu, ende ugusa Bwana Yesu. Waliokuwa na joto, joto ikatoweke. Waliokuwa na vichomo, Vichoma vitoweke kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, naachilia uzima, maana ninaamuru uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninaamuru uzima ndani ya baba ya mtoto huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kijana huyo ambaye amemaliza muda na lala, ni maumivu tu, hatikisike. Yesu, ni wakati wako, maana ni muda wako, maana hii ni saa yako. Tembea Bwana Yesu, muda ambaye amemaliza unatosha, masaa ambaye amemaliza natosha, maumivu ametosha Bwana. Naomba darabasaka turobo shira basaka turobo bokonda basaka taraba boshika tarabasaka. Wengi wameteswa Bwana na magonjwa ya vifafa, kila mara ni kuanguka, mapepo na waangusha. Na achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaamuru muda na saa hii, naamuru uzima kwako, kuna uzima kwako, kuna uzima. Natangaza uzima, natangaza uzima. Vifungo vinakatika, minyororo inakatika, magonjwa yanatoweka, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya presha, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya estoma, vidonda vya tumbo, na achilia damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema. Basi nikubali na ukabisa walio wajazito. Angalia mama yaliyo mjazito, viumbe vyote ambavyo vimo ndani ya wamama, enda kuvitunza na kuviweka salama, na wawezeshe Bwana ajifungue salama kama ulivyowawezesha wengine. Nao Bwana bado wanakaribia kujifungua, jifungue salama. Nina imani na wewe. Asante Bwana Yesu. Tawala waliotasa, gusa tumbo za watasa, maana ulisema kuwepo tasa wala kuharibu mimba. Kwa jina la Yesu ninaombea mama huyo tasa, ninaombea mama huyo kila mara napromosha mimba, muda na saa hii, mwaka huyu, maana mwezi huyu, Bwana Yesu nakumtunza kiumbe hicho ikuwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako, maana ibilisi aibike. Asante Bwana Yesu. Sante mfalme. Watawala wanahitaji kazi, wanahitaji amani ndani ya familia zao, wanahitaji uelewano, wanahitaji ushirikiano. Sante Bwana Yesu, sante Bwana. Simupite kijana huyo ambaye anahitaji mke mwema, na mke mwema anatoa kwako, mwanamke mwema anatoa kwako, mume mwema anatoa kwako. Musaidie Bwana wa mabwana, musaidie Jehova Jire. Sante Jehova Jire, tukufu na heshima ni vyako. Basi tufunike kwa damu yako ya thamani, wafunike watumishi wako, bariki watumishi wako, bariki viongozi, basi tuweze kuishi kwa ulimwengu mataifa, ulimwengu wa amani. Basi ninaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, na kuomba na kusihi kwa wale ambao wanaendelea kuniombea, endelea kuniombea kwa ajili ya safari. Ninaendelea kuanza kuandaa safari ya kuelekea Afrika kwa ajili ya kuihubiri Injili. Waombee wafadhili wale ili waweze kuongezeka, niweze kufanikiwa na safari hiyo. Tunajua kwamba hali zinaenda kuwa ngumu, lakini kwa uwezo kwa ajili ya kazi ya Bwana, basi ninaamini na matumaini kwamba safari lazima itatimilika. Kwa maombezi yako, ombea huduma na Mungu, maana Roho Mtakatifu aongoze, na wale wengine ambao bado hawajawahi kuweza kuunga mkono waelewe kazi ya Injili, waweze kufunguliwa macho ya moyo, wajue waweze kutenda mema na kutuweza kutunga mkono kwa ajili ya maandalizi ya safari hiyo. Basi ninamweka mmoja baada ya mwingine. Mungu aende kuwabariki na kuwajalia neema. Asante kwa wale ambao wanatuombea na wale tena wanatuombea na kutunga mkono kwa ajili ya safari. Mungu aende kuwapa afya na kuongezea tena wanapotoa. Naamini kwamba naanza maandalizi. Basi kwa yule ambaye yote ni mshirika wa kwenda kuombea huduma ambaye amepata neema hiyo wa kuungana, maana yake tunaungana, ni kama tunaenda kuihubiri pamoja. Wale wote wanaunga maana mkono Injili, maana yake na wenyewe ni watumishi wa Mungu kwa sababu wanafanya kazi ya utumishi. Mubarikiwe sana. Basi Mungu anawapenda na mimi nawapenda. Tutazidi watoto wa Mungu wakati Mungu akinipa kibali. Lakini kila mara ninaukumbusha kwamba Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena.